Anthony Mligo, kijana wa Kitanzania,
Yes, Anthony Mligo ameonyesha quality, sio rahisi kwa mchezaji kama yeye, unatoka Coastal, sio, unakutana na umati huu watu 60,000 wako kiwanjani na unamuona yuko composed kama vile ambavyo tumemuona, ile ni quality, sio? So nimependa pia Mligo alichokionyesha, nimependa pia Morris Abraham amekuja kuingia baadaye. I say Simba msimu huu sijui, lakini wana timu. I'm telling you guys, wana timu. Yeah.
kwa performance yao labda na tarehe 16 Septemba tutarajie nini labda kwenye mechi
Yes.
Watu wanasema kikosi kile cha pili ndio kinaweza kikacheza Ngao ya Jamii na mtani wake.
ya?
Simba wana kikosi ambacho kinaweza kikacheza mechi mbili kwa siku mbili mfululizo kwa nilivyowaona vile. Yes, yani wana kikosi ambacho kinaweza kikacheza leo na kikacheza kesho na still bado wana uwezo wa kushinda. Umeelewa? So I'm excited hiyo tarehe 16 kwa sababu nafikiri itakuwa bonge la mechi.
Tumeona performance ya Soa katika usajili wa Simba ambao uliimbwa sana ni wa Soa, lakini unaizungumziaje performance ya leo?
Yeah. Soa hakuni impress sana leo. Yeah. Ni tofauti na vile ambavyo labda nilitegemea au vile ambavyo namfahamu. Yes, najua Soa anaweza akafanya bora kuliko hiki ambacho nimekiona leo. Sio? Soa ni top top striker. Eh? Kwa kile ambacho amekifanya kwa season iliyopita, hayuko mshambuliaji kwenye ligi hii ambaye anaweza kamatch quality ya Soa. So kwa kipindi cha kwanza ambacho amecheza leo hakunivutia sana, lakini najua ni Simba Day, sio? Yes, ni Simba Day, wametoka ma pre-season, kwa hiyo unaelewa, lakini quality yake inaeleweka. Unajua ni tunasema form is temporary, sio? Yes, fomu ya kipindi cha kwanza leo ambayo imeonyesha, lakini klasi yake kila mtu anaifahamu kile ambacho Soa anaweza akafanya. Lakini guys, mimi nimeangalia hii timu ya Simba binafsi nimeogopa. I'm telling you, binafsi mimi nimeangalia hichi kikosi cha Simba, mimi nimeogopa.
Wanaenda kurejesha makombe ambayo.
Kwenye maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa ni baada ya kauli ya Fadlu kusema anahitaji mchezaji ambaye atakuwa na extra factor, ambapo wewe umetazama kikosi cha leo, unaona bado lile pengo ambalo alikuwa analizungumza Fadlu bado lipo?
Fadlu sijui alikuwa anataka kitu gani, sijui. Sijajua alikuwa anataka kitu gani. Kwa sababu unaona X factors ni nyingi kwenye hii timu. Yaani wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi kocha ikiwa imempalia kimbinu, unaona ni wengi. Sio? Ule Maema ana uzoefu mkubwa. Soa yani ni wengi, mwalimu. So inawezekana kuna aina ya mchezaji ambaye alikuwa anamtaka, sio? Hajampata, lakini unawaza kama angempata hali ingekuwaje? Alikuwa anataka kufanya kitu gani? Kwa quality hii ambayo nimeiona leo. Top top kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwenye ukitazama kikosi hichi, unadhani tunaweza kwenda kushindana kimataifa, hasa hasa timu ambazo zinatoka Tanzania kwenye lengo ambalo wamejiwekea, lengo la kuchukua kombe la Afrika?
Yeah. Oh, itokee tu, lakini sisi Tanzania hatuwezi kuplani kuchukua Champions League. Yeah. Ikitokea tunachukua, lakini hayawezi kuwa ni malengo yetu. Yeah.
Shukran sana.
Shukrani.